Hili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky avishtumu vikosi vya Urusi kwa kuenea kwa matumizi ya mateso. Rais wa Marekani Joe Biden awasili nchini Uingereza kabla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili siku ya Jumatatu. Na Eritrea inawatayarisha wanajeshi wake kutokana na kuzuka upya kwa mzozo kaskazini mwa Ethiopia. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevishtumu vikosi vya Urusi ambavyo awali viliteka sehemu kubwa ya mkoa wa Kharkiv wa Ukraine kwa kuenea kwa matumizi ya mateso. Katika taarifa yake ya jioni kwa njia ya video hapo jana, Zelensky alisema kuwa takriban maeneo 10 ya mateso yamegunduliwa kufikia sasa katika eneo la mashariki lililokombolewa. Zelensky amesema kuwa mateso yalikuwa ni desturi iliyoenea katika eneo hilo lililokuwa limekaliwa na kuwaita wavamizi hao waliotoroka mashambulizi ya kisasi ya Ukraine wiki moja iliyopita kuwa mafashisti na kulinganisha tabia zao na Wanazi. Zelensky ameongeza kusema kuwa Warusi hao watawajibishwa mahakamani kwa matendo yao na kwamba watatafuta wale wote waliowatesa na kuwanyanyasa watu walioleta ukatili kutoka Urusi hadi eneo la Ukraine. London. Rais wa Marekani Joe Biden aliwasili nchini Uingereza jana jioni kabla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili siku ya Jumatatu. Haya ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ndege aliyosafiria Biden iliwasili katika uwanja wa ndege wa Stansted mjini London muda mfupi kabla saa 4 usiku. Biden anatarajiwa kutoa heshima zake za mwisho katika jeneza la marehemu na kukutana na mfalme mpya Charles wa Tatu hii leo kabla ya mazishi ya kitaifa ya siku ya Jumatatu. Hata hivyo, mkutano uliokuwa umepangwa kati yake na waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss umefutiliwa mbali. Ofisi ya waziri mkuu huyo ya Downing Street imesema badala yake wataandaa mkutano kamili wa pande mbili wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano. Hata hivyo, haikutoa maelezo zaidi kuhusu kwa nini mkutano wa awali na Biden ulifutiliwa mbali. Addis Ababa. Eritrea inawatayarisha wanajeshi wake kutokana na kuzuka upya kwa mzozo kaskazini mwa Ethiopia. Haya yamesemwa jana na serikali ya Canada ikiongeza hofu kwamba mapigano hayo yanaweza kuongezeka na kuwa vita ambavyo tayari vimesababisha mamilioni ya watu kupoteza makao na kuchochea mzozo wa kibinadamu kote katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, tahadhari ya usafiri ya Canada imesema kuwa maafisa katika eneo hilo wametoa wito jumla ya kutayarishwa kwa wanajeshi katika kujibu kuhusu mzozo huo kaskazini mwa Ethiopia. Serikali ya Canada imewahimiza raia wake nchini Eritrea kudhibiti matembezi yao na kufuatilia vyombo vya habari nchini humo. Haikubainika wazi kutoka kwa taarifa hiyo iwapo Canada inaamini kuwa Eritrea inawaandaa wanajeshi wake kwa madhumuni ya kujikinga ama kushambulia. Hata hivyo, waziri wa habari wa Eritrea Yemane Gebremeskel na msemaji wa serikali ya Ethiopia Legesse Tulu hawakujibu haraka ombi la tamko. Berlin. Vikosi vya jeshi la Ujerumani katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Mali kwa mara nyingine tena vimelazimika kusimamisha shughuli zake nchini humo kutokana na ukosefu wa ruhusa ya kupaa kwa ndege zake katika anga ya Mali. Haya yamesemwa jana na msemaji wa jeshi la Ujerumani. Msemaji huyo wa kamandi ya jeshi la Ujerumani ameliambia shirika la habari la DPA kwamba shughuli za Ujerumani nchini Mali haziendelei kwa sasa kwa sababu ruhusa ya kutaa ama kupaa kwa ndege za uokoaji wa matibabu katika anga nchi hiyo zimesimamishwa. Mara kwa mara serikali ya Mali imekataa kulipa jeshi hilo la Ujerumani haki zinazohitajika za kupaa kwa ndege katika anga yake ili kuzunguka kwa vikosi hivyo vya kijeshi. Ujerumani ilisimamisha shughuli zake za kijeshi nchini Mali mwezi uliopita wakati kukiwa na mvutano kama huo na Mali kuhusu anga, kusitishwa kwa ndege za usafiri na shughuli za upelelezi.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Budapest. Hungary imesema wabunge wake watapiga kura wiki ijayo kuhusu msururu wa sheria zinazolenga kusaidia kumaliza mzozo kati yake na Umoja wa Ulaya kuhusu masuala ya ufisadi. Serikali ya nchi hiyo imesema sheria hiyo itajumuisha kuwekwa kwa angalizo kupambana na ufisadi ili kufuatilia matumizi ya fedha za Umoja wa Ulaya. Hatua hiyo pia zinatarajiwa kufanya mchakato wa sheria nchini humo kuwa wazi zaidi. Tangazo hilo linakuja wakati Umoja wa Ulaya unatarajiwa kuamua nini cha kufanya na mabilioni ya euro yaliyozuiliwa yaliyokuwa yametengewa Hungary. Serikali ya Waziri Mkuu Viktor Orban inashutumiwa kwa kuhujumu utawala wa sheria na kutumia pesa za Umoja wa Ulaya kuwatajirisha washirika wake. Umoja wa Ulaya pia umetenga euro bilioni 5.8 kwa ajili ya Hungary kutoka kwa hazina yake ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, lakini mpango wa matumizi ya fedha nchini humo haujatiwa saini na umoja huo. Dakar. Senegal imemteua waziri mkuu wake wa kwanza katika kipindi cha miaka 3. Aliyekuwa waziri wa fedha Amadou Ba ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa amri ya rais. Ba pia aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Ba pia ataongoza baraza la mawaziri ambalo liliundwa baada ya uchaguzi wa bunge ambao muungano unaoongozwa na Sall ulishinda kwa kura chache. Ba alisema kipaumbele chake cha kwanza kitakuwa kushughulikia kupanda kwa gharama ya maisha. Jukumu la waziri mkuu lilifutiliwa mbali mnamo mwaka 2019 na Rais Macky Sall ambaye alishutumiwa na upinzani kwa kujaribu kuimarisha mamlaka yake. Senegal inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Hatimaye Kigali. Wakazi wa mojawapo kati ya mitaa mikubwa zaidi ya mabanda nchini Rwanda, Kangondo maarufu Bannyahe kwa maana ya wapi naweza kujisaidia, kutokana na ukosefu wa vyoo, wameilaumu serikali kwa kuondoa kwa nguvu kutoka kwenye makazi yao kabla ya siku ya mwisho ya leo Jumapili, huku polisi wakisisitiza kuwa mchakato wa kuwahamisha haukuwa na matatizo, huku ndege zisizo na rubani zikisambaza ujumbe wa kuwataka wakazi kufungasha mizigo yao. Polisi waliwazuia watu kuingia katika kitongoji hicho duni. Msemaji wa polisi John Bosco Kabera ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hakukuwa na matumizi ya nguvu katika kuwaondoa wakazi hao. Kufikia jana asubuhi, familia nyingi zilikuwa zimefungisha mizigo yao na kupanda kwenye mabasi na malori kuondoka katika eneo hilo. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.
DW mtu na mazingira.